Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi jaala rasulahu rahiman bilmuminina wahdahum la ghayrahum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul qail bilmuminina raufur rahim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'ad wa la tusa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Tunaendelea na mada yetu ile ile, mtume peke yake ni mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote, lakini leo tutazungumzia sana ni mwenye kuwahurumia sana. Tulisema ni mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote, kwa maana tumesema hivyo kwa sababu hapa lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lilalamina lilalamina inawakusanya vile vile watu waovu, na watu waovu mtume anawahurumia kidogo. Sasa leo tutazungumzia sana mtume ni mwenye kuwahurumia sana viumbe, mtume ni mwenye kuwahurumia sana waumini peke yao. Makafiri anawahurumia kidogo tu katika maisha ya duniani. An Abi Huraira, tunaanza hadithi. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likulli nabiyyin da'watun mustajaba. Kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli nabiyin, kila mtume peke yake, da'watun mustajaba, ana dua zenye kukubaliwa. Fataajjala kullu nabiyin da'wata, basi kila mtume akafanya haraka kuomba dua zake zenye kukubaliwa zote hapa duniani. Amezimaliza hapa duniani zote zenye kukubaliwa. Wa ana ikhtabatu, mtume anasema wa ana ikhtabatu da'wati shafaati li ummati yauma alqiyama. Mtume anasema na mimi nimeficha dua zangu, na mimi nimezificha dua zangu zenye kukubaliwa, sikuziomba zote hapa duniani, nimezificha dua zangu zenye kukubaliwa ili nikaziombe siku ya Kiyama, siku ya matatizo makubwa, niwaombee umati wangu. Wa ana ikhtabatu da'wati shafaati yauma alqiyamati, na mimi nimezificha dua zangu zenye kukubaliwa, sikuziomba zote hapa duniani, kwa ajili ya kuwaombea umati wangu siku ya Kiyama, kwa ajili ya kuwaombea umati wangu siku ya matatizo makubwa kuliko siku zote, siku ya matatizo makubwa, siku yenye shida kubwa. Nimezificha dua hizo, nimeziweka akiba dua hizo ili niziombe siku ya matatizo makubwa, ili niwaombee umati wangu, ili niwatoe umati wangu walioniamini motoni, niwaingize peponi. Na hii ni kwamba mtume anawahurumia sana Waumini peke yao. Na tulisema waumini wamegawanyika katika makundi mawili, salihul mu'minin, waumini wema, hawa wanaingia peponi moja kwa moja bila kuombewa. Yaani wao wakifariki dunia wanaingia peponi moja kwa moja bila kuombewa na Mtume. Lakini kuna hawa usatul mu'minina, kundi la pili la waumini. Kundi la pili la waumini wanaitwa usatul mu'minin, wanaitwa waumini wenye kuasi, waumini ambao wenye kuasi, wakati mwingine hawaswali, wakati mwingine mwezi wa Ramadhani huu hawafungi, lakini wametoa shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume kikweli, lakini wengine hawafungi, wengine hawaswali, lakini wametoa shahada mbili. Ndio hao mtume sasa tunawazungumzia hao. Na hawa vile vile anawahurumia sana, yani usatul muminina, mtume anawahurumia sana hawa usatul muminina. Ikiwa Mwenyezi Mungu usatul muminina, waumini wenye kuasi, ikiwa Mwenyezi Mungu hajawasamehe madhambi yao atawaadhibu, lakini hawaadhibu adhabu ya milele. Atakaoadhibu adhabu ya milele Mwenyezi Mungu ni wale makafiri peke yao ndio wanaadhibiwa adhabu ya milele, lakini hawa waumini walioasi Mwenyezi Mungu hatowaadhibu adhabu ya milele, kwa sababu kama tunavyokutolea mada hii, Mtume anawahurumia sana waumini peke yao, lakini tumesema Mtume anawahurumia kidogo makafiri, yani anawahurumia kidogo makafiri hapa duniani, kwa sababu hapa duniani ndio anawahurumia, lakini wakishafariki dunia makafiri, Mtume tena hawahurumii, kwa sababu Allah anawaadhibu adhabu ya milele. Anaowahurumia sana ni wale waumini makundi mawili, kundi la waumini wema wanaingia peponi bila ya kuombewa, moja kwa moja wakifariki dunia. Kundi la waumini wenye kuasi, hawa ikiwa Mwenyezi Mungu amewasamehe madhambi yao, wale ambao Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yao, Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi moja kwa moja bila kuadhibu. Lakini kuna wale waumini wenye kuasi, Mwenyezi Mungu amekataa kuwasamehe madhambi yao kwa sababu madhambi yao ni mengi, basi Mwenyezi Mungu atawaadhibu, lakini hatowaadhibu adhabu ya milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume amesema, nimeficha baadhi ya dua zangu, sikuziomba dua zote, ili niwaombee umati wangu siku ya Kiyama, ili niwatoe umati wangu walioniamini, niwatoe motoni, niwaingize peponi. Ndio hapa anasema Mtume salama, nimeficha dua zangu zenye kukubaliwa, shafaati li ummati, kwa ajili ya kuwaombea umati wangu walioniamini, ili niwatoe motoni walioniamini, niwaingize peponi. Hiya nailatun man mata min ummati la yushriku billahi shay'a, rawahu Shaykhan. Wamepokea hadithi hii, ni hadithi sahihi, wameipokea mashekhe wawili, Imamu Bukhari na Imamu Muslim, nao ndio maimamu wakubwa wenye kusahihisha hadithi hii. Hadithi haina shaka, Mtume asema atawaombea waumini wenye kuasi ambao Mwenyezi Mungu hakuwasamehe madhambi yao, akawaingiza motoni kwa sababu ya madhambi yao makubwa waliyotenda. Mtume asema atawaombea na atawatoa motoni wote awaingize peponi. Hii ni hadithi sahihi, haina shaka. Sikiliza hadithi vile vile hii inatiliwa nguvu na aya ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesemaje katika surati Duha? Mwenyezi Mungu asema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Iliposhuka aya hii, Mtume saa salam amesema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idhan la arda idhan wallahi, Mtume anasema idhan wallahi la arda wa wahida min ummati fi nnar. Imeshuka aya hii, maana yake ni nini? Wala saufa, na hakika, yutika rabbuka, na hakika atakupa Mola wako kila kitu unachokitaka.
Mpaka uridhike. Basi iliposhuka hii aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihi, akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, amesema kwa hivyo ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sitaridhika na hali ya kuwa mmoja katika umati wangu aliyeniamini anaishi motoni milele, mpaka niwatoe waumini walioniamini ambao wameingizwa motoni kwa sababu ya madhambi yao makubwa waliokuwa wanayatenda, niwatoe wote motoni, niwaingize peponi. Ndio hapo nitaridhika. Unaona Mtume anavyowahurumia sana, unaona Mtume anavyowahurumia sana waumini peke yao, anawahurumia sana, anawahurumia sana kwa sababu waumini hawakai motoni milele. Pamoja na kwamba wataingia motoni, lakini hawakai motoni milele. Haya, tuangalie sasa, tunaendelea na ile ile aya yetu tunaenda nayo kwamba Mtume ni mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote. Sasa tunaendelea kwamba je, mitume wale mitume tunasema mitume waliopita, mitume 124,000, tumesema kila mtume taajjala dawatahu, mitume na manabii 124,000, kila mtume amefanya haraka kuziomba dua zake zenye kukubaliwa hapa duniani na umati wake wakapata faida na hizo dua. Kwa hivyo hana dua hata moja. Kwa hivyo mitume wote 124,000, tukianza Mtume Nuhu ulul azmi, katika mitume ulul azmi hakuna mtume yoyote atakayewatoa umati wake, hata baadhi ya umati wake walioingia motoni, awatoe motoni awaingize peponi. Angalia, mtume peke yake ndiyo atawatoa Waislamu motoni awaingize peponi. Wale Waislamu waliotenda madhambi makubwa kisha wakaingia motoni kwa sababu ya madhambi makubwa waliotenda, mtume peke yake ndiye atakayewatoa motoni na kuwaingiza peponi. Je, mitume waliopita, tuanze Mtume Nuhu. Mtume Nuhu, watu wa Mtume Nuhu watakaoingia katika moto wa Jahannam, Mtume Nuhu hakuna hata mmoja atakayemtoa motoni, wote wanaishi motoni milele. Watu wa Mtume Nuhu watakaoingia motoni wataishi motoni milele. Mtume Nuhu hawezi kumtoa hata mtu mmoja motoni amuingize peponi, kwa sababu Mtume Nuhu kamaliza dua zake zenye kukubaliwa hapa duniani, hana dua nyingine, hawezi kuwaombea tena umati wake awatoe motoni awaingize peponi. Ameshamaliza dua zake hapa duniani. Mtume ndiye ameweka akiba dua zake aziombe siku ya matatizo makubwa, awatoe motoni Waislamu awaingize peponi. Haya, Mtume Nuhu, watu wa Mtume Nuhu ambaye Mtume Nuhu ni miongoni mwa ulul azmi, watu wa Mtume Nuhu watakaoingia motoni ni motoni milele. Mtume Nuhu hana uwezo wa kuwaombea na akawatoa motoni akawaingiza peponi, bali Mtume Nuhu atalazimishwa na Mwenyezi Mungu kuombea umati Muhammad. Mitume waliopita, soma Sahih Muslim, Kitabul Iman, babu ikhrajul muwahhidina minan nar, utaona mitume waliopita wanalazimishwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama wauombee umati Muhammad badala ya kuombea umati wao. Mtume Nuhu hana uwezo wa kumtoa mtu yoyote katika umati wake, amtoe motoni amuingize peponi. Hivyo hivyo Mtume Ibrahim pamoja ni Khalilur Rahman hawezi, na yeye amemaliza dua zake zote zenye kukubaliwa hapa duniani, hawezi kumwombea mtu yoyote katika umati wake aliyeingia motoni. Umati, yani umma wa Nabii Ibrahim watakaoingia motoni ni milele. Mtume Ibrahim hawezi kumtoa hata mtu mmoja kumuingiza peponi. Hai, hivyo hivyo katika ulil azmi Mtume Musa tena ni Kalimullah, watu watakaoingia motoni katika umma wa Mtume Musa ni motoni milele. Mtume Musa hana uwezo wa kumwombea mtu yoyote kwa sababu kamaliza dua zake hapa duniani, hawezi kumtoa mtu yoyote aliyeingia motoni akamtoa motoni akamuingiza peponi. Hivyo hivyo Mtume Isa alayhi salam, watu wa Mtume Isa watakaoingia katika moto wa Jahannam ni motoni milele. Mtume Isa hana uwezo wa kuwatoa hata baadhi yao, awatoe motoni awaingize peponi. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wote katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam walioingia motoni wataishi milele. Baadhi yao atawatoa motoni anawaingiza peponi. Baadhi yao ndio wataishi motoni milele katika umati Muhammad. Watakaoingia umati Muhammad, watakaoishi motoni milele ni wale makafiri, lakini Waislamu hawaishi motoni milele, watatolewa wote motoni waingizwe peponi. Kwa hivyo hii ni kwamba hii mitume wote, watu wa mitume wote watakaoingia motoni, mitume hawatowatoa motoni, hata baadhi yao mitume hawatowatoa motoni na kuwaingiza peponi. Wanaoingia motoni katika umma wa mitume waliopita, umma wa mitume waliopita, mitume na manabii 124,000, 124,000, hakuna mtume yoyote atakayewaombea umati wake awatoe motoni awaingize peponi, kwa sababu dua zote wameshazimaliza kuziomba hapa duniani. Kwa hivyo hawana tena dua nyingine za kuwaombea umati wao. Unaona mtume, ndio maana huu umati Muhammad umeitwa umma bora, umma bora, kuntum khaira umma, nyinyi umati Muhammad ni umma bora kuliko umma wote waliopita. Ukhrijat linnas, umma ambao umetolewa kwa ajili ya kuwalingania watu, wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Kwa hivyo umati Muhammad sallam ndio wengi peponi. Sikiliza uangalie watu wa peponi jumla watakuwa safu 100. Kad thabata fil hadithi sahihi, imekuja hadithi sahihi sio dhaifu, anna ahla aljannati 20 wa mi'atu saffin hadhihi lummatu minha 80 saffan. Imekuja hadithi sahihi, watu wa peponi jumla wote watakuwa safu 120. Ummati Muhammad watachukua safu 80, na safu zilizobakia baada ya 80 zinabakia safu 40. Ndio umma waliopita, umma wa mitume wote waliopita ndio wanachukua safu. Unaona sisi tunavyokuwa wengi, sisi tunakuwa wengi safu 80 na safu moja. Hiyo safu moja mwanzo wake na mwisho wake hakuna anayejua mwanzo wake na mwisho wake isipokuwa ni Mungu peke yake. Ni safu moja, hesabu ya wale watu wa safu moja hakuna anayejua hesabu yake isipokuwa ni wengi sana, kama Allah alivyosema, nitaujaza moto wa Jahannam na pepo. Allah amesema ataijaza, ataijaza. Wanaoingia peponi ni wengi sana, na ndio maana ukaambiwa milango ile ya peponi ni mipana, ni mikubwa sana. Yaani mlango wa peponi kama mlango unasikia mlango wa Rayyan, ile milango ya mlango wa kuingilia wa kuingia peponi ni mkubwa, ni kama kutoka Maka na kwenda Hajar au kutoka Maka na kwenda Basra Iraq. Yaani mlango wa peponi ule upana wake ni kutoka Maka mpaka Iraq, kutoka Maka mpaka Iraq. Yaani milango ya peponi imefanywa ni mikubwa na ni mikubwa na ni mipana, ili watu wa peponi wasiingie peponi kwa foleni. Yaani milango ya peponi ingelikuwa ni midogo, basi ingekuwa kama milango ya duniani, basi watu wa peponi wangeingia peponi kwa foleni, kwa sababu wenye kuingia peponi ni wengi sana, na umati Muhammad ndio wengi sana. Kama ninavyokuambia, umati Muhammad, watu wa peponi wanachukua safu ngapi? Safu 80, na umma waliopita wanachukua safu 40. Kwa hivyo theluthi mbili ya watu wa peponi ni umati Muhammad, na theluthi moja ndio umma waliopita wote. Kwanza Mtume alipewa nusu ya watu wa peponi iwe ni umati wake, lakini Mtume akaomba azidishiwe, akapewa safu 80. Amezidishiwa kutoka katika nusu. Ilikuwa Mtume amesema kwamba hadithi ameleta kwamba ya watu wa peponi umati wake watakuwa nusu ya watu wa peponi.
Baadaye Mtume akaomba, kwa sababu umati wake ni mkubwa sana, umati wake unaungana na Kiyama. Umati wake tokea aje Mtume mpaka siku ya Kiyama ni umati Muhammad, umati wake ni mkubwa. Mtume akaomba azidishiwe zaidi ya nusu ya watu wa peponi, akazidishiwa, ndio akapewa theluthi mbili ya watu, safu 80 ni umati Muhammad sallam. Kwa hivyo umati Muhammad sallam watakuwa ni wengi peponi. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Mtume sala salama amepewa sehemu tano ya kuombea, sehemu tano za kuombea siku ya Kiyama. Mitume waliopita kwa sababu wamemaliza dua zao zote hapa duniani, dua zao zenye kukubaliwa zote wamezimaliza hapa duniani, hawana sehemu hata moja ya kuombea. Kuna ashafa, sehemu ya kwanza inaitwa ashafaatu ludhma. Ashafaatu khamsatu aqsam. Ingia katika Sahihi Muslim, haya maneno nayosema sio kwamba nayasema kichwani mwangu. Ingia katika kitabu cha Sahihi Muslim, Kitabu Liman, babu, tizama babu ikhraju lmuwahidina minan nar. Tizama mlango huu na usome wote, utakuta haya ninayoyasema hapa. Ashafaatu khamsatu aqsam. Mtume amepewa sehemu tano za kuombea siku ya Kiyama. Ashafaatu lula, sehemu ya kwanza ya kuombea mukhtasatun binabiyina sallallahu alaihi wasallam, sehemu ya kwanza ya kuombea inamhusu mtume peke yake, ndiye mwenye kuombea, nayo inaitwa ashafaatu ludhma, kuombea kukubwa. Makusudi ya kuombea huku kukubwa ni nini? Liirahati nnasi min hauli lmauqif wa tajili lhisabi, ni kwa ajili ya kuwaondolea watu matatizo na shida ya kisimamo cha siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama jua linashushwa liwe karibu na ardhi maili moja, maili moja, ardhi itakuwa inawaka moto, na sisi tutafufuliwa, hatukuvaa viatu, hatukuvaa nguo. Kutakuwa kuna shida kubwa sana, lakini kuna watu wale wacha Mungu watapewa vivuli, Mwenyezi Mungu atawawekea vivuli. Mitume Mwenyezi Mungu atawawekea vivuli, wacha Mungu Mwenyezi Mungu atawawekea vivuli vya kuwakinga na hili jua kali la siku ya Kiyama. Sasa mtume ataomba shafaa hii inamuhusu mtume, liirahati nnasi, kwa ajili ya kuwaondolea watu wote wa mwanzo na wa mwisho, sio umati Muhammad peke yake, wa mwanzo na wa mwisho, kuwaondolea matatizo na shida ya kisimamo cha siku ya Kiyama, kwa sababu jua limeshushwa liko karibu na ardhi maili moja. Itakuwa jua ni kali sana. Sasa wale watu ambao hawakuwekewa vivuli na Mwenyezi Mungu watapata shida kubwa sana, mpaka wanawaendea mitume, wanawaomba mitume, tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu ili atuondolee tatizo hili. Mitume wote watakataa. Maanake naongea kwa ufupi, mitume wote watakataa, mtume ndiye atakataa, kwa sababu wamemaliza dua zao zote hapa duniani, wote wanakataa kuomba. Kila mtume akiambiwa awaombee anakumbuka madhambi aliyoyatenda. Anasema mimi sina uwezo, mimi na mimi nimetenda dhambi, siwezi nikakuombeeni, nendeni kwa mtume fulani, nendeni kwa mtume fulani, nendeni mpaka watafikia kwa Mtume Muhammad sallam. Mtume Muhammad sallam ndiye atawaombea watu wote, watu wote mtume akiwaombea. Oh, sasa hili jua ambalo ndilo linawaunguza sana watu litabomolewa kwa dua ya mtume. Kwa hivyo watu wote watapata nini? Rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Watu wote wanapata rehema ya mtume za salama siku ya Kiyama, alawaluna walakhirun, wa mwanzo na wa mwisho watapata rehema ya mtume za salama. Ndio maana mtume Mwenyezi Mungu akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina. Unaona watu wote wanapata, ili jua likibomolewa Ambao ndio linawaunguza watu sana, likibomolewa litabomolewa kwa dua ya Mtume. Mtume anakwenda chini ya arsh, chini ya kiti cha mfalme, atasujudu: Mwenyezi Mungu tuondolee shida hii, watu wote waondolee shida hii. Jua litabomolewa kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataajili, na hesabu itafanywa haraka. Wa peponi aingie peponi haraka, asisimame katika uwanja wa kisimamo. Kusimama katika uwanja wa kisimamo muda mrefu ni adhabu. Wa peponi aingie peponi haraka na wa motoni aingie motoni haraka. Mtume ndiye ataomba. Hii ni mukhtasatu bin nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Ataomba Mtume sallam katika hii shafaatul udhma, watapata rehma ya Mtume wa mwanzo na wa mwisho, mpaka umma waliopita wanapata rehema ya Mtume sallam, kwa sababu ataomba Mtume na hili jua litabomolewa na hisabu itafanywa haraka. Ashafaatu thania aliyopewa Mtume, ashafaatu thania liidkhali nnasi fi ljannati bighairi hisabi. Kuombea, sehemu ya pili ya kuombea ni kwa ajili ya kuwaingiza watu peponi bila ya kuhesabiwa, na hii ni Mtume peke yake anaomba. Atakwenda chini ya arshi ataomba, basi wataingizwa peponi watu bila ya kuhesabiwa. Kuna watu ambao watahukumiwa kuhesabiwa miaka 500. Miaka 500 ya maisha ya akhera ni muda mrefu sana. Sasa Mtume akishaomba, basi hesabu hawa waliohukumiwa kuhesabiwa muda mrefu, basi wataingizwa peponi bila ya kuhesabiwa. Na hii anaomba Mtume peke yake. Ashafaatu thalitha, sehemu ya tatu ya kuombea aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashafaatu liman istawjabu nnara min usati lmuminina, yani ni kuwaombea watu ambao wanastahiki kuingia motoni kwa sababu ya madhambi. Madhambi yao yalipopimwa katika mizani na mema yao yalipopimwa katika mizani, yamekutikana madhambi ni mengi, madhambi ni mengi kuliko mema. Na mtu akisha, yani madhambi yake yakishapimwa yakakutikana ni mengi kuliko mema, basi lazima aingie motoni. Lakini akipimwa thawabu zake au mema yake yakawa mengi kuliko madhambi, basi huyu mtu anaingia peponi moja kwa moja. Haya, anaingia peponi. Haya, kuna watakaopimwa, watapimwa dhambi zao, zitapimwa dhambi zao na zitapimwa thawabu zao, zitakutikana dhambi na thawabu zimelingana. Sasa hawa watu watapelekwa wapi? Kwa sababu sharti ya mtu kuingizwa motoni dhambi zake ziwe nyingi kuliko thawabu. Na sharti ya mtu kuingizwa peponi mema yake yawe mengi kuliko madhambi. Sasa hawa watu wamepimwa katika mizani, yamepimwa madhambi yao na yapimwa mema yao, yamelingana. Watawekwa wapi? Hawa watawekwa baina aljannati wan nar, watawekwa katikati ya pepo na moto. Hawaingizwi motoni na hawaingizwi peponi, kwa sababu lakini hawa baadaye watakaa hapa, hapa hakuna adhabu wala hakuna pepo, hapa katikati ya pepo hakuna adhabu. Hawa watu hawa ni Waislamu, wamepimwa madhambi yao na mema yao yamelingana, hawaingizwi peponi na hawaingizwi motoni, wanawekwa katikati ya pepo na moto. Lakini baadaye Mtume saa salam atawaombea hawa watu waliowekwa, hawa Waislamu waliowekwa katikati ya pepo na moto, kwa sababu madhambi yao na mema yao yamelingana. Mtume atawaombea waingizwe peponi moja kwa moja, wasiwekwe pale moja kwa moja milele. Wataombewa, wataingizwa. Mtume atawaombea, wataingizwa. Kwa hivyo hili kundi la tatu, liman istaujab ashafaatu thalitha, sehemu ya tatu ya kuombea ni kwa wale watu Waislamu ambao wamestahiki kuingia motoni kwa kwa sababu madhambi yao yamekuwa mengi kuliko mema yao. Sasa mtume hatokubali, atakwenda chini ya arshi, ima hawa wamemswalia mtume kwa wingi. Unaona faida ya kumswalia mtume? Wamemswalia mtume kwa wingi katika madaftari yao, wamemswalia mtume kwa wingi. Mtume asema hakubali waingie motoni, pamoja na kwamba wamehukumiwa kuingia motoni, lakini wamemswalia mtume kwa wingi. Mtume atakwenda chini ya arshi, chini ya kiti cha mfalme, atawaombea hawa, atasujudu, atawaombea, ya Allah, umewahukumu hawa kuingia motoni na kuomba uwaingize peponi, na mtume anakubaliwa. Sawa, dua zake si ameziweka akiba kuziomba siku ya Kiyama, atakubaliwa. Kundi hili la Waislamu wamehukumiwa kuingia motoni, lakini mtume anawaombea hapa, mtume anawaombea hawaingizwi tena motoni, wanaingizwa peponi. Hii ni sehemu ya tatu ya kuombea. Sehemu ya nne, ashafaatu rabia, sehemu ya nne ya kuombea, liman dakhalu nara min usati lmuminina, ni Waislamu. Sehemu ya nne ni Waislamu ambao wameingizwa motoni kwa sababu ya madhambi yao makubwa waliokuwa wakiyatenda. Sasa kinachowaokoa hawa Waislamu ni ile ashhadu an la ilaha illa Allah, kama tulivyoeleza katika part 1 na part 2, part 3. Kinachowaokoa hawa Waislamu hawa ni ile ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hawa hawakai motoni milele. Mtume salam atawatoa wote, na hapa mtume haombi peke yake, ataomba mtume, wataomba waumini wacha Mungu, wataomba malaika na mitume waliopita, wanalazimishwa wauombee umati Muhammad, wawatoe umati Muhammad motoni, umati Muhammad walioamini wawatoe motoni, wawaingize peponi. Hapa sio mtume peke yake. Kwa hivyo wanaombewa hawa, wanatolewa wote motoni, wanaingizwa peponi. Unaona mtume anavyowahurumia sana waumini peke yao, kwa maana mtume anawahurumia waumini sana waumini peke yao, hawakai motoni milele. Mtume amesema la yabqa fiha illa alkafirun, illa alkafiruna wahdahum la ghairahum, hawatobakia kuishi motoni milele isipokuwa ni makafiri peke yao. Waumini wote watatolewa motoni waingizwe peponi. Tumeelezea shafaa ya nne, sehemu ya nne ya kuombea ambayo amepewa mtume na mitume wengine wote 124,000 hawajapewa sehemu hata moja ya kuombea. Haya, sehemu ya nne tumeshaizungumzia, tunamalizia sasa na sehemu ya tano ya kuombea. Mada yetu, mawaidha yetu tunayamalizia sehemu ya tano ya kuombea. Sehemu ya tano ya kuombea, liziadati darajati li ahli ljanna. Sehemu ya tano ya kuombea ambayo amepewa mtume peke yake, amepewa mtume na umati wake peke yake, mitume wengine hawajapewa. Sehemu ya tano ya kuombea ni kwa ajili ya kuwaingiza, ni kwa ajili ya kuwapandisha daraja watu wa peponi. Kuna watu wa peponi wengine wamewekwa katika daraja ya chini, pepo ya chini. Unajua pepo ina sehemu nane, moto una sehemu saba. Naona moto una nini? Sehemu saba, lakini pepo ina sehemu nane. Sasa sehemu iliyokuwa nzuri sana ya pepo kuliko sehemu zote ni pepo ya Firdaus. Hii pepo ya Firdaus iko juu, yaani ukiwa katika ile pepo ya Firdausi ukitizama juu unatizama arshi ya Mwenyezi Mungu, na chini yake ndio ziko pepo nyingine nane zote. Sasa kuna watu wamewekwa katika pepo za chini, wanaombewa siku ya Kiyama wapandishwe katika pepo za juu. Aliyewekwa katika pepo ya chini kabisa, ile pepo ya chini kabisa, Jannatu Darul Jalali. Aliyewekwa katika Jannatu Darul Jalali ndio pepo ya chini ambayo ya thamani ndogo sana. Hata wale uswatul muminina wanatolewa wanawekwa katika hii pepo ya chini kabisa hii. Aliyewekwa katika pepo ya Jannatu Darul Jalali anaombewa apandishwe katika pepo ya nini? Jannatu Dar es Salaam, ndio pepo ya pili ambayo iko juu kidogo. Iko juu, Jannatu Dar es Salaam ya pili. Aliyoko katika pepo ya Jannatu Dar es Salaam ya pili, basi anaombewa apandishwe katika pepo ya Jannatul Mawa, pepo ya Jannatu Almawa ya tatu hiyo. Aliyoko katika pepo ya Jannatul Mawa anaombewa apandishwe katika pepo Jannatul Khuldi, Pepo ya khuldi, pepo ya nne, apandishwe pepo ya juu. Aliyowekwa katika pepo ya jannatul khuldi, pepo ya nne, anaombewa apandishwe katika pepo ya jannatu naim, pepo ya naim, pepo ya tano iko juu kidogo. Aliwekwa katika pepo ya jannatu naim, pepo ya tano, anaombewa apandishwe katika pepo ya sita, yani pepo ya jannatu darul qarari, pepo ya sita, pepo ya jannatu darul qarari, apandishwe katika pepo ya sita. Na aliyowekwa katika pepo ya sita jannatu darul qarari anaombewa apandishwe katika pepo ya jannatu aden, pepo ya saba iko juu kidogo eh? Sasa aliyowekwa katika pepo jannatu aden, hiyo ni nzuri, ya saba hiyo iko karibu na pepo ya Firdaus, anaombewa aliyowekwa katika jannatu aden, pepo ya saba, anaombewa apandishwe katika pepo ya nane. Hiyo ndio top top, mia mia, Jannatul Firdaus. Anaombewa apandishwe katika pepo ya Firdaus. Hii pepo ya Firdaus ndio nzuri kuliko pepo zote nane. Ndio wanaishi mitume wa Mwenyezi Mungu na wanaishi humo masidiqin na wanaishi humo mashahidi na wanaishi humo asalihina, watu wema ndio wanaishi humo, na wale watu waliokuwa wanawasaidia mayatima wanawekwa. Unajua kusaidia mayatima kuna daraja kubwa sana, yaani mtu mwenye kusaidia mayatima anawekwa pepo ya Firdaus ile ambayo anaishi mtume. Kwa hivyo insha Allahu taala kwa haya tutaishia hapa na mada yetu hii ndio tumeshaimaliza sasa hivi, tutaongea mambo mengine tena. Tumeshaimaliza, hii ni part 5. Part 5 hii mtume peke yake ni mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote. Kwa hivyo tumeshamaliza. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walisairi lmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim wa huwa albarru lkarim. Hii ni part 5 inshallah.